واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina Wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa amarina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahar ala nahwi alladhi yurdika anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Nawaitu sunnata al-itikaf. Nawakumbusha Ukifika msikitini usisahau kunuia sunna ya itikaf. Leo tulikuwa tuondokee wadhrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun, lakini nimepata katika simu yangu maswali kadhaa kama 6 7. Nitaanza kujibu angalau mawili ikiwa muda upo, inshallah tutaendelea na kipande cha mbele. Lakini kama unakumbuka pia jana ilikuwa tumalizie wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, hatukufikia, tumeishia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, lakini wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin hatujaigusa. Sawa, haya yote inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwezeshe tuyafanye. Swali la kwanza, kuna mtu aliniuliza hii aya tuliisoma nyuma, hivi ni aya ngapi? Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Aya ngapi ilikuwa? Aya ya 9. Akasema aliwahi kusikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliisoma aya hii, waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Siku ile anaondoka kutoka Maka kuhamia Madina, kisha mkononi alikuwa na mchanga akawamwagia wale makuraishi au maadui waliokuja pale kutaka kumuua. Hivi swali hili au jambo hili ni kweli? Sawa sawa. Nimeona nilijibu kwa sababu ndio katika mambo pia tunayoyasoma hayo. Mwaka aliopangiwa na kuamrishwa Mtume, mswalini Mtume, msiache na wala msiwe wavivu. Mkisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, nyie kumswalia, usichoke, kwa sababu kuna dua ya Jibril na alosema ami Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alaika. Ni dua ile Jibril anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba amtie katika hasara mtu ambaye amesikia jina lako linatajwa kisha yeye asikuswalie. Dua hiyo anaomba nani? Alafu aliosema amin Mtume Muhammad. Kwa hiyo jizoeshe, kila ukisikia mtu anasema Mtume Muhammad, acha kabisa kudharau jina hilo, kwa sababu ndani yake ndio kwenye sharafu yako wewe na mimi na ulimwengu kwa ujumla. Lakini usipofanya hivyo unaingia katika rahmul amfi, kulaanika. Umeelewa? Na wala usione tabu wale watu wengi wanaopinga pinga mambo ya kuswaliwa swaliwa Mtume wanakumbana na dua hiyo, wala usipate tabu. Mimi siwajui, lakini nishapata kusikia kuna watu wanaona tabu wakisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakiona watu wamekaa wanamswalia Mtume. Siwajui watu hawa, sawa sawa. Wewe angalia habari hii ya kumswalia Mtume ilivyokuwa ina kheri. Mswalie Mtume Muhammad. Ukiandika Allahumma salli wa sallim alayhi, katika karatasi kama hivi, utaendelea kupata yale yanayompata mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yatakapofutika maandiko yale. Sijui mnaelewa? Yani umeandika Allahumma salli wa sallim alayhi au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Umeandika hivyo, muda wa kuwa maandiko yale yako hapo ulipoandika, ima kwenye karatasi au ukutani au kwenye jiwe au kwenye gome la mti, utaendelea kuyapata anayoyapata mswaliaji Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yatakapofutika yale maandiko. Ushapata kusikia hii? Basi kama umeipata haya, hujaisikia ndio hiyo. Penda kumswalia Mtume Muhammad, sawa sawa. Haya, sasa ule mwaka aliopangiwa bwana huyu sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka kwenda Madina, hivi nani anakumbuka ulikuwa mwaka wangapi? Nikiuliza hivi kama hujui katafute, ndio historia yenyewe hiyo. Kuna mtu mmoja nimekutana naye juzi, anajua Mandela kazaliwa lini, kafungwa lini, kafunguliwa lini, ana watoto wangapi, ilikuwaje. Haya. Kwa hiyo mwaka ule lilipita bunge, nini afanywe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikutana watu, sawa, eh? Wakatoa rai nyingi, mimi nazikumbuka haraka haraka mbili, lakini zilikuwa zaidi ya mbili, sawa, eh? Kuna rai moja, achukuliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam afungwe, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Qur'ani inasema hivyo, wakati wanakuwekea vitimbi wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, hawa maadui zako, liyuthbituka, wakuweke kizuizini mpaka ufe. Siku hizi walimwengu katika mambo yao ya siasa wakachukuliwa mtu akawekwa wapi? Kizuizini. Inaitwaje kizungu? Detention. Inaitwaje? Detention ndio, eh? Utoki. Basi ile wameipata hapa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Umeelewa, eh? Kumbuka wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, pale jamaa zako walipoweka mkakati na kitimbi kikubwa cha kukuweka kizuizini mpaka ufe. Kwamba tufanyeje huyu, tumkamate wala tusimuue, eh? Tumweke wapi? Au liyukhrijuka, au wakutoe. Rai nyingine sasa, huyu tusimfungie, kwa sababu tukimfungia huyu jamaa zake hawato kubali hao, itakuwa vugu kubwa. Huyu tumtafutieni njia atoke hapo, ato. Na mpaka sasa hivi pia watu wa kisiasa, mtu afujo fujo au mtu asiye muelewa, wanamtoa katika mji husika. Mtu akianza, inaitwaje ile ngenje, akianza ngenje kugusagusa utawala anatolewa. Tena wakati mwingine anatolewa vizuri tu, anapewa ubalozi Malawi.
Swalieni Mtume Muhammad.
Mnaelewa nyie? Sasa tunasoma Qurani, tunasoma au maneno yangu ndio, au liyukhrijuka, au wakutoe. Basi hata hapa Magomeni watu huyu tumtoe huyu, unatafutiwa pahala Mbwinde, unaondoka mwenyewe hapa ukai. Ukija hivi una tabu tabu. Qurani, au liyukhrijuka au liyaktuluka, ya ngapi hiyo? Au wakuue kabisa. Umeelewa eh? Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka jamaa walivyokuja na mikakati hiyo, wakufungie, yani wakuweke kizuizini, ubaki huko mpaka ufe, Au wakutoe hapa mjini usiwepo, pelekwe pa kupelekwa huko, uko wewe tu ndani. Ukitazama hivi mtu anaongea lugha nyingine, huku lugha nyingine, huna umjuae, yani unaanza maisha mapya mpaka ukija kuchanganya yale mambo kule yashapita. Au wakuue kabisa. Umeelewa? Wayamkuruna wayamkurullah, wakafanya vitimbi na Mungu akawafanyia vitimbi vile vile. Walimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitolewa. Sasa wakati inapita rai hizi, ile ya kwanza ya kuwekwa kizuizini, katika kikao kile alihudhuria mzee mmoja mtu mzima hivi, katika sura na vazi la watu wa maeneo yanaitwa Najidi. Yanaitwa huo mji uko mpaka leo kunaitwaje? Najidi. Kwa hiyo alikuja kama mzee kutoka maeneo ya Najidi. Ile rai ya kwanza huyu tumfungie, akisema hiyo sio rai, hiyo sio rai. Wakaona mzee katoka mbali kwa ajili ya jambo hili, tuikubali hii, basi tumtoe hapa tumpeleke wapi? Akasema hiyo ndio sio kabisa, huko mtakapompeleka huko ataenda kujipanga. Huyu mtu ana ulimi mtamu, ana ulimi mzuri, ana ulimi fasaha, watamuelewa. Atakuja na watu wasiowajua hapa, watawatia mpute nyinyi. Oho, chungeni katika rai mbaya hiyo, ndo mbaya zaidi. Mnamtoa hapa mtu anaeleweka, akisema maneno yanaeleweka. Allahu akbar, mnajichimbia kisima, mtaingia wenyewe. Hiyo ndio mbaya zaidi kuliko ile ya kumzuia. Mswalieni Mtume Muhammad. Wakaambia, sasa sababu wewe tufanyeje? Akaambia rai huyu kumuua. Akaambia huyu tukimuua watu wake wakali, kabila lake kali, hakutokuwa salama. Sisi tunataka huyu aondoke ili hapa tuishi salama usalimini. Tukimtoa huyu kwa kumuua hapa mapigano yataendelea, Banu Hashim hawatokubali. Akaambia sikilizeni, mimi nitawafundisheni njia ya kumuua huyu. Huyu hauliwi na mtu mmoja, atauliwa na watu wote. Kivipi? Akasema taban, kwani kuna makabila na koo ngapi? Wakataja kuna makabila kadhaa. Akasema katika kila kabila, katika kila koo atafutwe kijana mmoja. Kama makabila yako 20, watoke vijana 20. Alafu tumvizie mwanamume huyu, akitoka apigwe pigo la mtu mmoja. Wale watu 20 ambaye kila mmoja anatoka katika kabila lake husika, avamiwe huyu Muhammad huyu, apigwe na watu wale pigo la mtu mmoja. Jamaa zake hawatoweza kulipiza kisasi kwa makabila yote. Hamna akili nini nyie? Fikra hiyo anatoa nani? Babu kutoka Najidi. Akaambia mzee ana akili huyu. Mzee wa busara, mzee uko vizuri. Kama ndio hivyo cha kufanya na mimi nipo. Wakafanya hivi. Ule usiku ambao ndio Mwenyezi Mungu alimpangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Madina kwenda kule, na ulikuwa ni mwezi 12 mfungo 6 kwa tarehe kama aliozaliwa. Sijui mnaelewa. Wengine wanasema ilikuwa Jumatatu kama siku aliozaliwa. Siku ile ndo alipanga usiku avamiwe. Afanyaje? Avamiwe, alafu akutane na vita ile afe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakiamka asubuhi, Muhammad kafa, kauliwa na nani? Kauliwa na makabila yote. Hawatoweza kupambana nayo, watakubali iwavyo itakavyokuwa. Usiku ule ndo wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad wale vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndugu yake mdogo wake Ali ibn Abi, akamwambia sikiza Ali, mimi leo naondoka. Unaondoka sasa? Mimi naondoka. Wewe nakuomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, Hawa Makuraishi maadui zangu hawa, pamoja na uadui wao kwangu, lakini cha ajabu wananipa amana na mali zao niwahifadhie. Kwa sababu Mtume alikuwa na sifa ya nini? Al-Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Ule uaminifu haukuwa zuga, uaminifu ule ulikubaliwa mpaka na maadui zake waliokuwa na mpango wa kumuua. Kipindi chote wanamfanyia figisu figisu na mtima nyongo, lakini asubuhi akiamka, bwana nina 1000 hii Muhammad niwekee. Lakini kwa sababu hawana akili, wakikaa huko, yule mtu anatumuua yule, hela zao ziko kwake. Ndio Mwenyezi Mungu makafiri aliwaita sharru dawabi. Sharru, yani unajua dawab ni jamu ya daba. Daba ni mdudu anayetembea kwa miguu minne au anatembea kwa tumbo. Kwa hiyo anasema wadudu wabaya kabisa, alladhina kafaru, makafiri. Sio mimi, Qur'ani hiyo eh? Sawa. Sehemu nyingine kawaita summun bukmun umyun. Ma summu manake viziwi, bukmun ma umyun vipofu. Zote sifa za ukafiri hizo. Hapa tumeona hiyo. Sasa Allahu akbar, wanampa pesa, lakini kwa sababu wao ni summun bukmun umyun, wanataka wamuue. Na hii hata sasa ipo. Anaweza kumwona mtu ana nafasi, yani ana manufaa makubwa katika jamii na watu wanakubali, lakini wanataka afe. Ipo haipo? Ipo. Akishakufa wanalia. Sasa akamwambia Ali, ndugu yangu, nataka mimi naondoka, lakini leo nataka nikupe kazi hizi. Njoo, umeona hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki. Mimi naondoka. Nikishaondoka wale wakijua mimi sipo, watakuja wape mali zao. Kama wewe watu wanataka kufukuza, wanataka kukua, si unaondoka nazo au utabakisha? Ndio unapiga ile ham, si unaeleweka? Wenyewe tuna maneno yetu, si tumeyapata wapi? Mtu akimwaga mchuzi, wewe unamwaga mboga. Maneno ya kishetani kabisa.
Maana wote mnakosa.
Mimi nikimwaga mboga nini sijui. Yale maneno nani kayaanzisha yale? Sawa eh? Ukimwaga mboga sijui mimi namwaga mchuzi, mwaga mchuzi na mwaga mboga. Ili mradi wote tufanye. Si ndio ilikuwepo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye. Wale watu wanataka kumtoa roho kabisa. Anaambia Ali, sikiliza. Siko hivyo. Mimi naondoka, hawa wanaotaka kuniua amana zao. Wakija wapi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nataka kutoka hapa, wewe leo usiku uje pale pale nyumbani kwangu, kitandani kwangu, ulale juu ya kitanda changu, ujifunike shuka yangu.
Ya salam. Sallu ala nabi.
Msalim Mtume Muhammad. Akili. Wale wakija kuchungulia wataniona mie nipo, kumbe uko nani? Alharbu khidaa. Alharbu, vita ni mipango mipango. Mswalini Mtume Muhammad. Akafanya Saidina Ali yote. Jamani, ili la kwanza la sawa sawa, la kwanza hilo, la pili mnalionaje hilo? Mimi nataka kuuliwa, lakini nakwambia wewe lala kitandani kwangu ili wakija wale wanidhanie.
Amepanga itakuja kwangu.
Unalionaje? Shekhe anataka imani ya hali ya juu. Naambia huo mchezo wa kutoleana chambo wa nini? Unanitoa chambo. Lakini Ali ibn Abi Talib kwa kujua yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatii. Makana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim. Maneno ya Mungu haya.
Anasema haiwezekani kwa muumini wa kweli mwanamume, hata muumini wa kweli mwanamke, idha qadha Allah, wakati Mungu anahukumu na kumwamrisha jambo, sio Mungu tu, wa rasuluhu, hata mtume wake, an yakuna lahumul khiyar, kuwa na uchaguzi kwamba lakini mtume, kwani lazima nilale kitandani? Sinaweza kulala hata hapo ukumbini nikiwaona na mimi ndo kitandani. Akusema, kamwambia lala wapi? Jifunike shuka ya nani? Ile ile. Wakichungulia waone mimi nipo, kama mshale wakinipiga wakupige. Aha. Bwana mkubwa alikuwa anasema aha. Msalimu Mtume Muhammad. Jamaa hii ngumu, msichukule. Mnajua tatizo lenu nyie, mawaidha mnaona burudani. Mawaidha sio burudani. Darasa hii unasoma kitu. Sasa nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sasa hivi ndio nafasi ya nani? Mashekhe. Alulamau. Hivi shekhe wako wewe anaweza kukutoa chambo hivyo kwa kubali? Hapo ndo walipochukua wale muridi. Nani? Watu wa tarika wamechukua hiyo nafasi hiyo. Anavyoamua shekhe wa kitarika, muridi hana khiari. Ndio pale ukisikia kwamba hawa makhalifa wa kimuridi wale ni mitume, hawana wahai tu, hawana nini, lakini ni mitume kwa nafasi walivyowekwa na watu wake. Shekhe wa kitarika anakaa nafasi hiyo, habishiwi. Na uzuri wao hawakuamrishi la kijinga lisilokuwa na faida na wewe. Tumeelewana? Na wala hamna baada pale ukasikia unyong'onyi, shekhe leo. Nishawahi kukwambieni mimi hapa na narudia labda mmesahau, lakini ukirudi katika hizi clip unaweza kukuta mimi nishachukuliwa na shekhe wangu mdogo Sheikh Abdallah bin Ayub, Mungu amrehemu. Mdogo wake Sheikh Muhammad alinichukua twende sokoni. Twende wapi? Kufika sokoni, wengi mnaijua Tanga eh? Soko liko kati ya barabara ngapi na ngapi? 11 kwa 12. Unaweza kuingia huku 11 ukatoka 12, na unaweza kuingia 12 ukatokea 11. Tumekuja kutokea barabara ya 12. Sawa sawa, upande huu wa msikiti wa Ibadhi, mlangoni pale kwenye nazi na kapu nimelishika mimi. Tumetoka barabara 21 kwa 22, tumekuja mpaka 12 sokoni, na tumetoka nyumbani tunaenda wapi? Kufika mlangoni kama pale tushafika sokoni, akanambia hebu ningoje hapa. Ningoje, nikamgoja pale, alafu yeye kaingia sokoni. Si tunakwenda wapi? Tumefika sokoni, mimi siingii, mwenye kapu kaingia yeye bila ya mimi, kanambia ningoje hapa, nikamgoja yeye akaingia, akatokea 11 kaondoka. Mbona ulizi kwa saa ngapi? Ilikuwa saa 5 asubuhi. Saa ngapi? Saa 5 asubuhi. Nimekaa saa 5, saa 6, saa 7, saa adhuhuri nikachomoka pale, nikaswali pale Ibadhi, lakini nikarudi haraka haraka. Sasa nilivyorudi nikawa na wasiwasi, katoka huyu mzee hajatoka, lakini nikakaa. Saa 9 amekuja mmoja katika vijana alikuwa analelewa naye mwenzetu anaitwa Mbwana, anacheka hatari. Nini? Ambaye bwana toka twende. Vipi? Ambaye shekhe mzee yuko nyumbani. Yaani kipindi kile kile ulivyotoka naye pale pale karudi. Si mmetoka naye karudi? Alafu kakaa kimya. Sasa hivi tunaambia nenda kamchukue Walidi pale. Nenda kamchukue mrudishe. Nikamwambia bwana huyu mzee kaingia mmoja hajatoa. Sasa bwana yuko nyumbani na ndo kanituma mie. Sasa hizo nazi na ambia bwana wewe turudi tu. Nikarudi nikamkuta barazani kaka, akanambia leo nimekupa certificate ya kusubiri. Leo tulikuwa tunafundishwa kusubiri. Wewe ungekaa
Kumbe sio nazi.
hatukwenda kwenye nazi wala ile neno tu nisubiri. Sio hivyo. Mwaka 92 nisharudi hapa, nishaoa, nishaanza kuswalisha Kichangani. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu sasa mwenyewe. Kaja kijana mmoja anaitwa Burhani. Sasa hivi anaswalisha hapo Mwembe Chai na Isha na swala Na tarawih anaswalisha hapa Burhani, muulizeni kisa hicho. Yeye yuko Tanga, kaja kanambia, bwana nimeenda Tanga kumwamkia shekhe, lakini kanambia ukimwona Walidi, ukimwona mwambie namuita haraka. Mimi nikatoka nikaenda Tanga na suruali zangu mbili na mashati yangu mawili, kwa kujua kwamba naitwa mara moja nimefika. Asalamu alaykum sana. Ala, umekuja? Nimekutana na Burhani kanambia nije unanita kama inshallah, basi tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye. Tutaongea. Ilikuwa Januari mpaka Januari tutaongea. Ilikuwa kila nikimwona nikimwamkia, vipi upo bwana? Ambia nipo habibi, nipo. Inshallah. Mpaka nikaona maana ishakuwa miezi mitatu minne, mwisho nikawa namkimbia mimi, sitaki nimuone kila wakati ili asione namkumbusha nimeacha mke huko. Msalim Mtume Muhammad. Baada ya kukamilika mwaka kamili akaniambia, ah, bado upo? Nikaambia nipo. Basi inshallah usiwe na wasiwasi, mambo yako mazuri. Rabbana fana bima 'allamtana. Akanisomea hii nikaondoka, haja niambia chochote. Tumeelewana vizuri? Ndio mie huyo. Sasa mashehe wa kitwarika walikuwa hivi, na ukitoka ukipita katika hayo ni mazoezi, ukipita katika mazoezi hayo hubabaishwi na kitu, unakuwa na subira ya kila kitu. Hata mtu akitaka kuongea na wewe unamsikiliza mwanzo mpaka mwisho, humkati njiani. Bwana, mimi nina haja zangu na wewe, sawa bwana, sema we mpaka afike kituo cha mwisho, na wewe unaanza naye mwanzo mpaka mwisho. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anaambiwa na nani? Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mimi leo naondoka, nakimbia hapa. Jibril kashanipa habari kwamba leo mimi wamekuja jamaa wanataka waniue, wako nje. Sawa, lala hapa najifunike shuka yangu. Wakiamua kuvamia chumbani wakuvamie wewe. Saidina Ali hakupinga, akalala tena anakwambia hakuna siku alilala usingizi mnono na mtamu kama ule. Kajiachia kabisa kitandani kwa Mtume sallallahu na shuka ya Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumeelewana? Jamaa walikuwa kila akichungulia hivi, ah, yupo, wanarudi. Kumbe jamaa akishatokea huko kaja Sayyiduna Abubakar na yule Adalilu Mahir na vipando vyao hao wameondoka. Sasa wakati wanatoka Mwenyezi Mungu aliwatia usingizi wale. Aliwatia usingizi na mapanga yao, wamekuja vitani, wameizunguka na kuizingira nyumba ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akawatia usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwasomea aya hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Huko anamwagia mchanga, wanalala, mashuzi yanawatoka pale. Huyo kaondoka zake. Kwa hiyo ni kweli aya hii ilifanyaje? Ilisomwa katika kadhia na kisa hiki. Wale wamelala mpaka asubuhi ndio wanaamka. Sawa sawa. Kuamka, yule mzee wa busara yule akasema, no, alhamdulillah, na mimi leo nimelala. Wakamuuliza kwani vipi? Akajisahau, akasema mimi tangu niumbwe sijalala. Sasa huyu shetani. Akakimbia, akabadilika katika hali yake ya kawaida, akaondoka. Kumbe yule alikuwa ni Ibilisi. Huyu Ibilisi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu a'udhu billahi minash shaitani, huyu Ibilisi, huyu Ibilisi huyu alikuja katika sura ya mzee wa Najdi, na ndio akaja na fikra yenye akili zaidi ya kumuua kwa staili ile. Na Ibilisi moja katika sifa zake halali, lakini siku hii alifanyaje? Ndio akasema, bwana, kumbe usingizi mtamu. Kwani wewe vipi sasa? Mimi nakwambieni tangu niumbwe sijalala. Walikuwa wanajua sasa, bwana ndio Ibilisi nini? Sasa akapotea. Msalie Mtume Muhammad.
Na wewe lala lala kidogo upate kupumzika, eh? Kuna mtu anafanya kazi masaa 24 la yanamu wala yarkudu, mipango ya Ibilisi. Tumeelewana eh? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, hawakumuona. Sawa. Sasa hivi tena waganga wanaitumia hiyo, eh? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min, sijui wao wamepata kivipi, eh? Ijaza. Haya, tumepata faida kidogo hapo. Swali lingine niliulizwa mara nyingi, kwa nini, na hili nalijibu mara kwa mara, lakini sio vibaya kurudia tena maadamu limeulizwa, mtu ndo hajui huyo, eh? Tumsaidie. Liko wapi? Anasema keshawahi kusikia ikisomwa Yasin wal Qur'anil Hakim, sawa eh? Innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim, ala kwa sin, ala siratin mustaqim. Ni kweli kiraa hicho kipo, ala sirati, ala Imam Qumbul ndo anasoma hivyo, na ni moja katika walivyomsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisoma ala siratin mustaqim. Sawa sawa eh? Kwa faida tu, sikuulizwa hiyo, mimi nasema unaweza ukasikia mtu anasoma Yasin wal Qur'anil Hakim. Kwa nini? Kwa idghamu. Kwa nini? Ahkamu tanwinin wa nunin taskunu inda alhijai khamsatun tubayanu idharun idghamun ma'al ghunnati au bighairiha wal qalba wal ifara wau. Kuna kitu kinaitwa idgham. Nini? Na harfu zake idgham ni ngapi? Sita. Mbili wanasema ni idgham kamil na nne ni idghamu naqis. Sawa eh? Miongoni mwa ahrufi za idghamu ni nuni yenye sakin. Nuni yenye sakin ikikutana na wau, eh? Kwa hiyo hapa anadighamisha. Wapo wasomaji wanaosoma Yasin wal Qur'anil Hakim, lakini wengine wanadhihirisha Yasin wal Qur'anil Hakim. Kwa hiyo kuna Yasin wal Qur'anil Hakim, sawa, na kuna Yasin wal Qur'anil Hakim, sawa sawa eh? Hili sijaulizwa, lakini nimeona kwa sababu bwana kaulizia juu ya qiraa, na ipo fani inaitwa fanul qiraati. Qur'ani imeshuka juu ya herufi saba. Maana ya herufi saba, kuna visomo saba tofauti na vinasomwa bondeni. Wapi? Bondeni kule, usomaji tofauti tofauti kwa namna saba kule bondeni, inshallah tunausomesha. Karibuni eh? Haya, niliandika haya maswali. Swali lingine nimeulizwa, nilijibu kutokana na aya yetu ya jana, inna nahnu. Kwa nini sisi? Kwa nini inna nahnu? Mara nyingi anasema tunaona sisi sisi, na nyie mnaofasiri Qur'ani mnafasiri neno sisi sisi, kwani Mungu wengi? Na tunavyojua sisi qul huwallahu Allahu, mbona hapa Mungu mwenyewe anasema sisi wengi hawa? Hapana, ni mmoja. Lakini hizo ni moja katika njia za usemaji, sawa, wanaita polite language yani usomaji wa kujikubwiza wa busara. Sometime inakuja nuni inatumiwa kwa ajili ya mtu mmoja tu, lakini litaadhimi nafsi. Hata wewe unaweza ukatumia neno sisi. Mfano mimi unaniuliza, bwana, saa ngapi unakuwepo hapa Kichangani? Mimi naweza kwambia sisi kawaida yetu tunakuwepo hapa Kichangani baada ya swala ya alasiri kwa ajili ya darasa. Sisi, lakini nimejikusudia sawa sawa eh?
Sisi bwana, mpango wetu sisi ni kadha wa kadha. Ile sio kuonyesha kwamba miungu ni wengi. Umenisikia ndugu yangu eh? Lakini hiyo ni fani ya lugha ya Kiarabu katika somo la nahau. Katika somo la kuna herufi nne zinaitwa anaitu au naaitu, umeelewa eh? Au naati. Hizo hizo unaweza ukaziita naati au anaitu au naaitu, sawa. Zinaitwa ahruful mudharaa. Ahruful, yani kile kitenzi cha mudhari'i, present continuous tense katika lugha ya Kiarabu huwa kinaanzishwa na moja kati ya herufi hizi nne kwa kuzingatia pronouns. Umeelewa? Nani fa'il? Kwa hiyo ana adhhabu, anta tadhhabu, sawa, huwa yadhhabu, nahnu nadhhabu. Nimebadilisha hapo mwanzo tu, kuna a, ta, ya, na. Sasa wanakwambia a lilmutakallimi, ta lilmukhatabi, ya lilghaibi, na liljamii, sawa, au limuadhimi nafsi, lilmutakallimi wa maahu ghairuhu, lakini pia linakuja limuadhimi nafsi. Vitabu kama vile Ajurumia ma'al Amthila au Sulamu Suud au Tuhfatu Sania au kadha wa kadha, ukisoma vitabu hivi utayakuta hayo. Bondeni kule tunasomesha mambo hayo, karibu sana eh? Kwa hiyo na hapo inna nahnu zimekuja hizo zote nuhyi kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anaweza kusema inni ana uhyil mauta, inni ana uhyil, lakini kasema inna baada ya inni, inna, na akasema nahnu badala ya ana, akasema nuhyi badala ya uhyi. Sawa sawa, ndio yale maneno aliyosema jana hapa Shekhe nani? Shekhe Ali Muhammadi Mbwera. Hii Qur'ani ni kufikisha ujumbe, yani ni kubainisha maneno ya Mwenyezi Mungu katika twaka ya binadamu, katika uwezo wake, na kila mmoja kuna namna yake. Kuna tafsiri inafasiri Qur'ani upande wa lugha tu, lakini kuna mufasiri mwingine anaifasiri hii upande wa biashara tu, kuna mwingine anaifasiri hii upande wa sheria na hukumu tu, kuna mwingine anaifasiri hii upande wa tarehe, historia na sira tu, kuna mwingine anaifasiri hii upande falsafa tu, kuna mwingine anakuja huku katika upande wa ilmu. Ikisemwa ilmu usema alquran wal ilmu, maana yake Qur'ani na science. Kuna mtu anasema hayo, sio inaeleweka. Lakini kuna mwingine anaifasiri Qur'ani hesabu tu. Kuna kitu kinaitwa durratu tafsiri wal mufassirin, kwa maana ya dauru at-tafsiri wal mufassirin. Na unajua nikitaka tafsiri fulani niende kwa Fakhri Razi, nikienda kwa Qurtubi nitakutana na kitu fulani, nikienda kwa Ibn Kathiri nitakutana na vitu fulani, nikienda kwa Sha'rawi, Suyuti na wenziwe wanasema nini. Sawa sawa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa imefanywa na watu kwa ajili yetu sisi tupate kuipitia. Nimeona leo nijibu pia swali hilo eh? Mwenyezi Mungu atubariki sote. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktub ma qaddam. Niguse kidogo tumalize darasa yetu ya leo. Aya hii inna nahnu nuhyil mauta, Mwenyezi Mungu anasema mimi na hui waliokufa, lakini pia naandika walichokifanya kwa kukitanguliza na kile walichokiacha nyuma pia naendelea kuandika. Ndio tumesoma jana kwamba Mwenyezi Mungu anatuandikia hapa tulipokaa sasa hivi anatuandikia, na tukiondoka hapa atatuandikia, na tutakapokufa pia atatuandikia tumeacha nini. Tukaelezea mambo ya khalfia na succession plan jana. Tumsalie Mtume Muhammad. Upande wa pili, aya hii inaonyesha wazi kwamba umri wetu unaweza ukarefuka na pia unaweza ukafupika. Unaweza ukaurefusha umri wako na pia unaweza ukaufupisha umri wako. Kurefusha umri katika upande kama huo tuliosema. Chukua mfano mtu kama Imamu An-Nawawi. Imam Rahimahullah. Imam Nawawi amekufa chini ya umri wa miaka 50, lakini mpaka leo yuko hai. Kivipi? Nenda maktaba yoyote hutokosa andiko lake, na bado linafanya kazi kubwa sana. Ikutoshe wewe tu alivyokusanya kitabu kidogo cha 40 Nawawi. Kama unaamua kukisoma kitabu cha 40 Nawawi, amechukua hadithi sahihi 40 tu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakiweka katika kitabu kidogo akakiita 40 za Nawawi. Sio zake, ni za nani? Lakini amechagua maudhui, zile hadithi amezipanga kimaudhui. Kitabu kidogo hazifiki karatasi 40. Hata pale ukienda kipo hapo nje, lakini kina sherehe ya yani kila mtu anakisherehesha kitabu kile, lakini fikra ya nani? Ya Imam Nawawi. Chukua kitabu kama Riyadhu Salihin, kakikusanya pia. Chukua majumui yake, yani amefanya kazi kubwa. Amekufa pia hata hajaoa, kijana mdogo, lakini kumbe lengo lake aendelee kufanyaje? Kuishi, na kweli anaishi mpaka leo na wengine wengi. Sawa? Unaweza wewe ukarefusha umri wako. Moja katika wasiwasi tuliokuwa nao binadamu, yani moja katika magonjwa tuliokuwa nayo binadamu ni ugonjwa wa wasiwasi, ugonjwa wa, na ukisikia wasiwasi maana yake ni kuogopa kufa. Wewe tizama siku zote wasiwasi mwisho wake ni kuogopa, Au unakuwa na wasiwasi wa kitu kingine. Kuna wakati mwingine mtu anatumia kilima hichi sehemu sio sasa, na wasiwasi Rashidi atakuja, haiwezi kuwa wasiwasi na shaka. Umeelewa? Wasiwasi ni kuogopa kwamba na wasiwasi, umesikia kacha kacha kacha, ukapata wasiwasi, usije roho ikakutoka. Saa nyingine joka hilo linakuja, au kibaka, au nyati kafungua kamba, ule ndio unaitwa nini? Wasiwasi. Na ndiyo kazi anayoifanya shetani kwetu sisi. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ehe.
Malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Ehe. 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 Umeona? Shetani kazi yake ni hiyo tu, kukutishia wewe kufa. Qul a'udhu bi rabbin nas, sema najilinda kwa Bwana wa watu. Ilahi nas, Mola wa watu. Maliki nas, mfalme wa min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Ndo nani mwenye kutia wasiwasi? Ibilisi rajim. Al-khannas, mwenye desturi ya kurudi nyuma, yani anakutia wasiwasi kisha anarudi nyuma kuongeza nguvu zaidi, anajipanga. Sawa, na anajipanga pale unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akusogelei, anarudi nyuma, lakini hatakuja tena, achoki. Shetani ndo alivyo. Ndo Mwenyezi Mungu akasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu, shetani ni adui yenu na nyie mgeuzeni hasa awe adui, kwa sababu yeye hachoki kukutia wasiwasi. Hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim haimuui, inamrudisha nyuma tu. Na siku zote kurudi nyuma ndio kwenda mbele. Kurudi nyuma, wewe tizama, hata nyinyi mnaopenda mpira, inafika pahala ile 4-4-2 inadunda, unaanzisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Kurudisha kwa kipa ndio mnaondoka, si mnaanza upya? Ndio mpango wa shetani. Basi hata wewe katika maisha usiogope kurudi nyuma, nenda mbele, mambo yakikushinda rudi nyuma, ujipange kidogo. Kurudi nyuma kwako hatua moja ndiyo kwenda mbele kwako hatua tatu. Rudi kwa malengo, unajipanga upya. Waswahili wanaita kumeza mate ya fahamu. Unasema vipi? Umekuja kumeza mate ya fahamu. Na sometime wala usione tabu, inawezekana kuwa umekuja mjini siku nyingi, maisha yashakudimba, umevamba, huoni mbele. Rudi nyumbani kidogo, rudi Morogoro kidogo. Watu wa Morogoro wangapi? Amsiogope, siwarudishi. Wangapi? Rudi kidogo Morogoro, Au sio Kingaru? Unarudi kidogo, unajipanga mle mle, unatembea mle mle, masika masika mle pale wapi kuna Msamvu, Unazugazuga, ukichomoka pale kama mshale unakuja tena huko. Yapo hivyo. Na pia wewe wakati mwingine usiende mbele tu, rudi hata kwa yule aliyokuanzisha maarifa, rudi tena. Mzee, mimi nimekuja, mambo vipi? Unapanga naye, ah, nenda sasa, unakwenda. Huoni mimi niliitwa mwaka mmoja nikakaa nikaambiwa nenda, nilivyorudi nimekuja vingine. Msalimu Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huko tuache, ni darsa nyingine huko, naweza kenda ikanichukua muda na mimi nataka darsa ishe mapema leo. Ugonjwa tuliokuwa nao mkubwa sana ni wasiwasi, na ugonjwa huu tumerithi. Kuna magonjwa hayana dawa, ni magonjwa ya kurithi. Hata madaktari hawa leo, daktari hayupo? Ah, yupo, alhamdulillah, Mungu akubariki. Hata madaktari hawa wanajua kuna wakati watakupa dawa tu, lakini anajua kama ugonjwa huu ni wa kurithi. Miongoni mwa magonjwa ya kurithi kama ugonjwa wa mifupa, wenyewe wale wanaita bone inflammation madaktari. Ima ugonjwa ule mfupa unavimba hauna dawa, au unasinyaa kwa kukonda hauna dawa, au unachakafuka. Wapo watu wamezaliwa hivyo. Madaktari wote duniani wanajua, akiwepo yule kule anajua kwamba ugonjwa huu hauna dawa, na ukenda hatakwambia, atakwambia meza vitamin C. Sasa shekhe, fanya sana mazoezi, usile nyama, umeelewa eh? Usile, tembea sana kwa miguu. Ukiona hivyo ujue una ngoma hiyo haiponi. Na watu wengi mimi nafanyaga mazoezi, naona naambia tayari daktari kishamwambia yule. Kama sio daktari kumwambia yule afanye mazoezi ngodo. Sawa? Haya, sio topic yangu hiyo. Kwa hiyo ugonjwa wa kurithi, miongoni mwa magonjwa ya kurithi, wazimu. Kuna watu kichaa kichaa kichaa, kuna siku mtu mzima, kuna siku mwingine anakuja unamuona tu kwamba huyu leo dishi limecheza. Umeelewa? Na kuna siku dishi linatoa picha vizuri, anaendelea na mambo yake. Lakini kuna siku maalum dishi lile chenga. Ugonjwa maalum huo wa kurithi. Tumeelewa naye? Kama vile tabia, zipo tabia za kurithi, ujeuri, ukarimu. Tumeelewa na vitu kama hivyo. Sasa tumerithi sisi ugonjwa wa wasiwasi. Wasiwasi wenyewe kuogopa kufa. Hakuna asiyegopa, anaweza tu akazimua ule ugonjwa wake kwa kutaka kufa aende peponi. Lakini hata yule muuaji, yule jambazi, kazi yake kuua watu, lakini yule inafika pahala anafanyaje? Anajikinga na kukimbia. Anaogopa nini? Wakati yeye kishaua watu 30. Ugonjwa huu sisi tumeurithi kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam. Ameambukizwa na nani? Na Ibilisi huyu. Fawaswasa ilaihi shaitan qala hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ibilisi kamtia wasiwasi mzee Adam, akamwambia Adamu, umeumbwa na umepewa utukufu wote, na Mungu akataka tukuheshimu kwa kukuamkia, kwa kukusujudia. Waliokusujudia wamekusujudia, mimi nimegoma, nimeingia katika laana. Sawa sawa. Lakini nataka nikwambie kitu, pamoja na utukufu wako wote, labda Mungu hajakwambia wewe utakufa. Adamu aliogopa sana siku hii. Nini? Utakufa mzee. Sawa, wewe ndo mkubwa wetu, khalifatun fil ardhi. Sawa, tumekusujudia, lakini utakufa. Alipata wasiwasi, nitakufa, utakufa. Lakini mimi akamwambia, mimi ninazo dawa, ukila hizo ufi. Kama tunavyoambiwa sisi Sisi tunaambiwa kuna dawa hicho kijiti ukimeza. Unakumbuka watu walienda kwa babu. Hivi yule babu alikufa, alikuwa hai? Sasa yule babu alikuwa anatoa vikombe vya uhai, yeye alikufa. Mimi Mungu ananiachaga hoi hapo tu. Yule babu alijaza watu wa nchi hizi, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Zaire, na marais walikuja, aliwapiga vikombe, aliwapiga vikombe. Yeye alikunywa.
Yakatangulia.
Kafa, wagonjwa wale wako hai. Imam Shafi anasema inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi Hara tabibu wa khanatuhu alaqaqiru. Msalie Mtume Muhammad. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bih, anasema daktari huwa anakuwa na elimu na mipango anayoitumia kuwatibu wagonjwa wake na wakapona. Idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru, pale atakapokuwa yule mgonjwa umri wake bado upo. Ikiwa bado umri upo, atakwenda hospitali ya Magomeni, atapewa dawa, atapona. Atakwenda Muhimbili, atapona. Atakwenda India, atarudi kapona. Ukiona vile ujue jamaa umri wake bado upo. Twendeni hospitali, eh? Twendeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau ibadallah, fanyeni dawa yenyi waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa wada'a lahu dawaa, fanyeni dawa kwa sababu Mungu hajaleta ugonjwa wa aina yoyote, si korona, si ukimwi, si Ebola, si sukari inayotugaragaza, si ukoma. Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa wowote illa wadaa lahu dawa, isipokuwa aliuwekea dawa. Kwa hiyo hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatizo je, tushaigundua hiyo dawa? Ndio Mtume akasema tadawau ibada, fanyianeni dawa. Hii ni musharaka. Tadawau, fanyianeni, jitibuni. Lakini siku ikifika hata dawa ile ukiila utaondoka tu, eh? Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir. Daktari anakuwa na dawa na elimu yake inamsaidia ikiwa yule mgonjwa bado umri upo. Hata idha mantahat ayamu rihlati, lakini zikifika siku zake za kuondoka, hara tabibu, wa kwanza kuchanganyikiwa daktari, wa khanatuhu alakakiru, na zile zile dawa na mizizi yake itamkini. Baada ya kumpa dawa ya kumuongezea maisha na kumtibu, atampa mzizi, atamuua. Inatokea hiyo, eh? Haya, sasa ugonjwa huu Ibilisi anamwambia Adamu alayhi salam, usiwe na wasiwasi sana, kufa utakufa, lakini mimi ninayo dawa, ukila hiyo hutokufa. Nikwambie nisikwambie? Nani asiotaka? Nani asiotaka? Ndio maana she, kuna biashara ukuanzisha ukosi hela ukiwa mganga, ukiwa, kwa sababu watu tunaumwa kila siku, alafu wewe huwa una maneno mengi tu kama Ibilisi. Unasimama katika mlango wa msikiti unaambia hii ndio yenyewe. Na siku hizi dawa nyingi, lakini zilizokithiri zaidi dawa za ugonjwa wa kiume. Unajua ugonjwa ule? Juzi juzi nimetoka Ijumaa, nimetoka kuchelewa, nimemkuta mtu pale mlangoni anauza chaji. Sasa mimi nikajua chaji ya simu. Wana maneno chaji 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 chaji. Ina maana watu wote wanaumwa chaji ya chaji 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 chaji. Haya wamemjalia watu hivi. Sasa wale kumbe wote hawachaji wote. Betri low. Wengine wanabadilisha jina, wanaita kifurushi kifurushi. Yaani ujiunge kifurushi cha wiki. Utakufa wewe wiki nzima ya nini sasa? Yaani unataka kifurushi cha wiki nzima. Mungu mkubwa. Basi Ibilisi anamwambia Adamu alayhi salam, ninayo dawa ukila. Akakubali. Akamwambia mti ule ukiula ule mti ule, umeelewa eh? Kamsahaulisha, kamtia wasiwasi mpaka akasahau. Kitu cha kwanza Adamu alayhi salam anaumbwa tu, kaingizwa wapi? Kaingizwa wapi? Kama ndio pepo hiyo tutakokwenda au pepo nyingine, wala yahumuna, Mungu mwenyewe anajua. Lakini alimtia katika bustani nzuri, lina kila kitu. Kamwambia hapa, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, wewe na mkeo kula minha raghadan, kula jiachie, ndo raghadan, jiachie, haithu shi'tuma, unavyotaka. Kama unakula umekaa, unakula umesimama, unakula unatembea tembea, matunda yote haya yako. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini usiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa katika wenye kukosea na kujidhulumu nafsi zao. Hii ndio amri ya kwanza anayopewa Adamu alayhi salam. Hakuambiwa kuswali, hakuambiwa kufunga, hakuambiwa chochote. Kwanza alikatazwa. Chukua falsafa na maana. Kwanza ili ufanikiwe, katazika kabla ya kutekeleza. Kutekeleza ni rahisi kuliko kukatazika. Sisi tunafeli katika kukatazika. Mashaallah, kuswali tu wote tunafata amri ya kuswali, lakini tukitoka hapa swala inatukataza. Inna swalata tanha anil fahshai wal munkar. Je, swala inatukataza hayo machafu? Kuswali tunaswali, hali swala tanhana anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kutii ni kitu rahisi sana. Kaa chini unakaa, inuka unainuka, lakini usiende kule, kutokwenda kule ni ngumu. Wenyewe wanakuambia al-insanu harisun lima munia. Al-insanu, mwanadamu siku zote anapupia alichokatazwa. Ukitaka mtu afanye kitu mkataze kile kile. Ukamwambia usiende mpirani, basi tofauti na ukimwambia nenda mpirani. Ukimwambia nenda mpirani inawezekana asende, lakini kwambia bwana usiende mpirani bwana sitaki, shekhe siku moja atatoroka ataenda. Ndio binadamu tulivyo, matata matata, vice versa. Al-insanu harisun lima munia, mwanadamu ana pupa ya kukifanya alichokatazwa siku zote. Adam anaambiwa kula unachokitaka humu, lakini wala taqraba, huu mti huu usiufanyaje, usikurubie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa katika wenye kujidhulumu nafsi zao. Alivyotiwa mshindo wa wasiwasi na Ibilisi, kamwambia utakufa, kampotezea akili zake zote, kasahau kila kitu. Utakufa we. Oh, unajua maana kufa? Utazikwa. Akampambia kifo, akampambia kifo, akampambia kifo mpaka akakiogopa. Sasa nifanyeje? Ambaye dawa ya kutokufa kula mti ule. Kasahau kwamba ndio mti wa kwanza kukatazwa kufanya, akala. Wasiwasi ule tunao mpaka leo. Wasiwasi ule kila unayemuona anaogopa kufa. Mimi mwenyewe hapa matatizo. Na kadiri mtu ukiwa mtu mzima ndio unazidi kuogopa kifo kuliko ukiwa mtoto mdogo. Ushachunguza? Uangalia mtoto mdogo anavyoingia barabarani na kuchezea na masimba na mapaka. Kuna mtu mzima anamwogopa paka, lakini mtoto mchanga anambeba yule paka. Wewe unaogopa paka? Sana anasema naogopa. Mtoto mdogo haogopi chochote, lakini kadiri ukiwa mkubwa ndio unazidi kuogopa. Unaona wale wazee wakaa kwenye kiti wale, kikipigwa kishindo wa kwanza kukimbia wale. Ndio inavyokuwa siku zote. Mungu mkubwa sana. Unajua kwa nini? Mwisho ni kutamu. Mwisho ni ukiwa mzee maisha matamu kuliko ukiwa kijana. Sawa? Na kila kitu sasa ndio unataka ufanye, unataka uswali, unataka ufunge, unataka uhiji, wakati huo huo uoe, na nguvu zenyewe hakuna. Waman nu'amiruhu. Kuna kisa alinihadithia baba yangu, tunamalizia darsa. Babangu anasema walitoka watu wawili, mzee mmoja na mjukuu wake. Mzee mmoja wakasafiri safari za maporini, majangwani, wakatembea kwa miguu muda mrefu sana. Wakafika pahala wakachoka. Mzee akasema bwana, mimi nimechoka, lakini kwa bahati nzuri kutizama mbele akalikuta banda limejengwa kule. Akasema twende pale tukapumzike, tutapata kuswali, lakini tutakula chakula chetu, tutatoa katika mikoba yetu, mwisho tutapumzika kidogo, kisha tutakwenda. Mtoto yule akakubali kumkubalia babu yake. Walipofika pale kitu cha kwanza wakatawadha, wakaswali. Walipomaliza kuswali wakatoa chakula, wakafanyaje? Wakala. Sasa inakuja zoezi la kupumzika kidogo ili safari ifanyaje? Iendelee. Sasa wanaanza tu kupumzika, Mwenyezi Mungu akaleta upepo ukavuma, ukalitikisa lile banda gigi, kama linataka kuangu. Mzee wa kwanza kuinuka, mzee wa kwanza, vipi? Akaambia babu, hapana bwana, lina nini tu hilo? Linafanyaje? Akaambia ulioni hilo linataka kuanguka? Sasa hapana, alianguki. Yule mtoto anamwambia alianguki, hilo linamsabihi Mungu. Akamsomea aya, wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kwamba kila kitu kinamsabihi Mungu ila nyie wenyewe hamjui tu tasbihi zao. Babu, usiwe na wasiwasi, hilo hapo linamsabihi Mungu ndio kigigigigi. Babu akasema najua kama linamsabihi Mungu, Lakini wasiwasi wangu lisije likazidisha khushui likaamua kusujudu na sisi tumo.
Sallu ala nabi.
Umeelewa? Anasema mimi wala sina wasiwasi na hizo tasbihi, litasujudu hili. Kwa hiyo kadiri ukiwa mtu mzima wewe ndio unaogopa kufanyaje? Ya jamaa, wasiwasi ndio ugonjwa tuliourithi kutoka kwa mzee wetu Adam alayhi salam. Dawa ya wasiwasi huu au dawa ya ugonjwa huu ni kufanya mambo ambayo kwamba tutayabakisha hapa ulimwenguni, hata kama sisi tutafanyaje, tutaondoka. Kufanya mambo ya kheri yatakayokuwa yanatuongezea umri wetu. Mada yetu hapa katika swali la mwisho ni kuongeza umri. Unaweza ukafupisha umri wako na unaweza ukaongeza umri wako. Vipi umri wako unauongeza? Ni kutafuta mambo sustainable ambayo utayaacha duniani hata wakati wewe haupo. Jana tulisema ubeti na leo tunaurudia. Imam Shafi anasema yafnal ibadu, yafnal, waja wote unaowaona hawa wote, yafna, watakufa, wala tafna sanaiuhum, lakini hayatokufa matendo yao. Kila unayemuona atakufa siku moja, lakini nini kafanya hicho alichokifanya hakito kufa. Akakupa angalizo, akakwambia fakhtar linafsika ma yahlu bikal atharu, fakhtar linafsika ma yahlu bikal athar. Kwa hiyo jichagulie kile ambacho kitabaki hali ya kuwa ni kitamu huku ulimwenguni, kinatajwa vizuri wakati wewe haupo, kwa sababu wamal mar'u illa hadithu umrihi, mwanadamu ni yale mazungumzo ya umri wake. Watu wanakusemaje baada ya kuondoka kwako, ule ndio ukweli wako. Wanasemaje kuhusu wewe baada ya kufa kwako? Jitahidi, jitengezee hadithi nzuri. Ndio fakun hadithan hasana liman waa, fakun hadithan hasanan liman waa, basi kuwa hadithi njema nzuri kwa yule atakayeamua kuhifadhi na kuwa hadithi ya watu. Alikuwepo Selemani hapa, maisha yake alikuwa 1, 2, 3, 4, yote matamu matupu, kwa sababu kila yakisemwa maneno mazuri matamu yale wewe unapata, lakini yakisemwa maneno mabaya na wewe pia unafanyaje? Unapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema antum shuhadaullahi fil ardi au antum shuhadaullahi fi ibadihi, nyie ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Ukisemwaje? Mungu anasema ndio vile alivyoishi, Aliishi vile bangi bangi, Basi inaandikwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana wa akirra min ridha minka al-uyun waqdi an. Ili katika wakati ikipigwa simu inakatika.
Oho.
Weka ndege alafu. Wa salatu llahi tashal mustafa man da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi wa ala al ali al kirami shurafa wa ala sabil masabil warar alima sirri wa mustajib da'wa. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna.